Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo tulianza Jumapili, ilikuwa ni introduction, na niliwaambia Jumapili ni introduction. Wangapi mlikuwepo Jumapili iliyopita na wangapi mlipata chochote Jumapili iliyopita? Alright, tunaendelea na Jumapili hii. Jumapili iliyopita tulianza na series yetu ya mfanano wa kimungu, the divine imprint. Leo tunaendelea na sehemu ya pili, imprint au the divine imprint but not entitled. Faida za mfanano wa kimungu zina vigezo. Mwambie mwenzako, faida za mfanano wa kimungu zina vigezo. Masharti na vigezo. Mbona mmesema kwa wasiwasi? Masharti na vigezo kuzingatiwa. Faida za mfanano wa kimungu. Maana yake nyingine ni kwamba mimi na wewe hatuwezi kujistahilisha faida za mfanano wa kimungu. Tulianza Jumapili kwa kusoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 na 27. Tukaona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, na mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana yake mfano ni umebeba nini? Mfano si sura yako, kwa sababu kama sura maana yake tuna sura zaidi ya bilioni 8. Unajua hata mapacha wana tofauti fulani ndogo sana. Kwa hiyo mfano maana yake ni kwamba nini umebeba. Mfano wewe umebeba asili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama hujui wewe umebeba asili ya. Mfano mrahisi sana, utake au usitake, umebeba DNA ya baba na mama. Hata kama ulikuwa hujui, hiyo asili unayo kwenye mwili wako na kwenye roho yako, utake au usitake, umebeba asili ya Mungu. Sasa leo tunakwenda kwenye faida za kubeba hiyo asili ya Mungu, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa mfano na sura, au kwa mfano mfano na sura. Imesema hiyo taswira, likeness, tunasemaje? Sura, si ndio? Kiswahili kina maneno machache sana. Kila mtu ameumbwa. Ndio maana kila mtu anasema kila mtu ni mtoto wa Mungu. Hapana, kila mtu ni mtu wa mtoto ni tofauti, si ndio? Kwa hiyo wote tumetokana na kuumbwa kwa mfano, kwa taswira, tumebeba asili ya Mungu. Kitu gani sasa kikatokea au kilitokea kikasababisha kuwe na utofauti? Maana kuna watu wanasema mimi mchungaji sijawahi kabisa unachokisema ku experience faida za kuwa mtoto wa Mungu au za kuwa na mfano na au taswira na mfano wa Mungu. Tukasema mfano ni ule uwezo wa utendaji, na uwezo wa utendaji maana yake hapa si tu utendaji kwa maana ya vile vitu ninavyovifanya, kama ni accountant, kama ni engineer, kama ni mwalimu. Hapana, utendaji maana yake unapambana vipi na magumu katika maisha yako katika ulimwengu wa roho. Unapambanaje na nguvu za giza? Unapambanaje na magumu ya maisha? Now, baada ya Mungu kutuumba, Mungu akasema, tukienda kusoma Mwanzo, tulisoma mstari wa 26 na 27 wiki iliyopita. Leo nataka tusome mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, hiyo ni Mwanzo 1:28, Mungu akawabariki na akawaambia.
Zaeni na mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitiisha. Mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. Neno kuitiisha Kiingereza linasema subdue, alafu wanasema have dominion, mkatawale. Dominion ni zaidi ya kutawala, ni kumiliki. Dominion ni kumiliki. Kwa Mungu anawabarikia afu anawaambia mzae mkaongezeke. Tafsiri ya kwanza nilisema Jumapili ni ya kawaida ambayo tunaifahamu, ni kuzaa na kuongeza uzao duniani, lakini tafsiri ya sisi ambayo tunaenda nayo leo ni ya kuwa wazalishaji, kwa maana ya kuwa productive katika kile unachokifanya. Now, baada ya Mungu kusema hivyo, tunajua anguko lilitokea. Na anguko lilivyotokea pale ndo kukawa na mgawanyiko kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanzo Adamu alikuwa akiweza kuongea na Mungu moja kwa moja. Baada ya anguko, mawasiliano ya Mungu yakawa mawasiliano kwa Mungu ambaye tumuoni, lakini Mungu tunayemsikia. Sasa sisi wote tumeumbiwa njaa ya kiungu ndani yetu. Maana yake ni njaa ya kuwasiliana na yule Mungu aliyetuumba. Tulisoma Jumapili, neno la Mungu linasema Mungu alikuwa akiwatembelea Adamu na Hawa wakati wa upepo wa jioni. Sasa yale mawasiliano ambayo Adamu alikuwa na Mungu, ndani yetu bado ile kiu na njaa ya kuwasiliana na Mungu ilikuwepo. Na sasa kwa sababu baada ya anguko mwanadamu hamuoni Mungu physically, shetani akafanya ujanja. Akasema hii kiu ipo na walishazoea kumuona Mungu. Sasa nataka nitengeneze kitu cha mbadala cha kushikika ambacho watakiabudu. Dhambi ikawa introduced. Ile njaa ya kuwa na Mungu, kwa sababu Mungu hatumuoni, kwa sababu tuna aibu ya kumkosea Mungu, shetani akatupeleka mbali na Mungu kwa njia ya tamaa ya macho yetu. Tukaanza sasa kutafuta mbadala wa Mungu maishani kwetu. Na ndio maana sasa tukienda kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 4 mpaka wa 5, neno la Mungu linasema, usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote kilicho juu ya mbingu au duniani chini au ndani ya maji. Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako. Kumbukumbu la Torati mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa 15 mpaka 16, neno la Mungu linasema hivi: hamkuona umbo la aina yoyote siku ambayo Bwana alizungumza nanyi kule Horebu kutoka kwenye moto. Kwa hiyo mjihadhari kwa uangalifu sana. Mwambie mwenzako, jihadhari kwa uangalifu sana, ili msije mkajichafua na kujitengenezea sanamu au kinyago chenye umbo lolote kama la mwanaume au la mwanamke. Isaya 42:8 inasema, mimi ndimi Bwana, hilo ndilo jina langu, sitampa mwingine utukufu wangu, sikiliza, wala sanamu sifa zangu. Yaani Mungu anawaambia wana wa Israeli, fanyeni mtakachofanya, lakini ibada yangu mimi na kuniabudu mimi hakutakiwi kwenda kwa mtu mwingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu sanamu haziwezi kufanya kile Mungu anakifanya kwenye maisha yao. Hazisikii, hazijibu, hazibadilishi. Mungu anasema usiabudu kitu ambacho hakitaweza kukusaidia. Now, najua wengine mnaniangalia hapa mnasema, mchungaji, mimi sina kinyago chochote. Na naamini wengi hamna vinyago, si ndio? Sasa sio vile vinyago vya mwenge, Sio vile. Hizi ni sanamu za kuabudu. Naamini wengi hamna sanamu za kuabudu, si ndio? Mmekaa kwa wasiwasi, yani kama vile Yesu anasema, neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Sababu sisi tunasema, mchungaji, mimi huko nimevuka, sina sanamu yoyote na siabudu sanamu yoyote. Mimi ninamwabudu Mungu. Unaweza ukawa unafikiria sawa, lakini unaweza ukawa umesahau au haujui unachokifanya kuhusiana na ibada kwenye maisha yako. Kwa sababu wengi tunafikiri ibada ni leo, si ndio? Oh, okay. Okay. Ibada iko kila siku. Ngoja nikwambie kitu cha kukushtua. Yaani ibada utaifanya whether unataka au hutaki. Swali ni kwamba unaabudu nini? Yaani ibada unaifanya kila siku. Kila siku unafanya ibada. Swali ni kwamba unaabudu nini? Mwambie mwenzako, unaabudu nini Jumatatu mpaka Jumamosi? Unaabudu kitu. Unaabudu kitu. Au unaabudu mtu, lakini unaabudu something. Yaani kuna kitu unakiabudu. Yesu anaanza huduma yake, tunasoma Mathayo mlango wa 4. Naanzia mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka katika mlima mrefu mno, akamuonesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Milki zote za ulimwengu. Sasa hivi nikikuuliza na fahari ya ulimwengu, wewe utaniambia ni nini? Unaweza ukasema tu kwa sauti, wala usiwe na wasiwasi. Nikikwambia milki yoyote ya ulimwengu sasa hivi na fahari ya ulimwengu sasa hivi, wewe utaniambia ni nini? Milki yote. Mungu anakutokea kama alivyomtokea Sulemani. Anakwambia niombe chochote mwanangu. Chochote niombe. Mkemia mkuu unatokewa na Mungu anakuambia niombe chochote unachotaka. Niombe chochote unachotaka. Unamwomba Mungu nini? Najua kuna wengine wanasema nitamuomba Mungu Roho Mtakatifu. Unajua unadanganya. Ujue unafanyeje? Unadanganya. Wewe utamuomba Mungu nini? Anakutokea kama alivyomtokea Sulemani, anakuambia niombe chochote unachotaka binti yangu au mwanangu au kijana wangu. Wewe utaomba nini? Saa. Jamani, hata umeshindwa kusema mme au mke. Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa Mungu amekupa cha kuomba alafu hujaoa au hujaolewa. Wewe hapo ndio unanyosha maelezo na listi yako ndefu ile unampatia. Nataka mwenye kucha fupi, si ndio? Nyusi zisizonyolewa, si ndio? Najua listi zenu. Lakini sasa milki kwako inaweza ikawa mahusiano. Kwa mwingine milki inaweza ikawa mali. Kwa mwingine milki inaweza ikawa uzima, labda anataka kuponywa. Milki inaweza kuwa chochote ambacho unakitaka kuliko kitu chochote. Sasa Yesu anapelekwa na anaonyeshwa milki na fahari yote ya dunia kwa sababu gani? Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie. Kwa hiyo Yesu amekuja kuupenda nini? Na shetani anamuonyesha nini? Tuko hapo eh? Yaani Yesu anatumia njia ndefu mpaka afe ndo ashinde kifo, ndio akupate mimi na wewe. Lakini shetani anamwambia no, subiri, subiri, subiri. Uko mbali, usiende. Tumalizane hapa hapa. Unaona hii dunia yote ulioijia? Umekuja kuwafia wanadamu? Ndio. Sasa tumalizane hapa. Niabudu mimi nakupatia hivi vyote. Tuko pamoja hapo eh? Nimekwambia ameanza Mungu anasema msichonge chochote. Na wengine tukafikiri kwamba kuchonga ni sanamu ambayo mimi na wewe hatuna.
Na ninaamini kabisa wengi wetu hatuabudu sanamu, ila kuna vitu ambavyo tunavitaka tumevigeuza kuwa sanamu kwa sababu shetani amebadilisha mwelekeo wetu kutoka kwenye kumtafuta Mungu kwenda kwenye kutafuta vitu. Yaani amebadilisha kile tunasema priority, kipaumbele. Twende taratibu. Akamwambia, haya yote nitakupa ukiinama na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa. Sikiliza, muabudu Mungu wako na umtumikie yeye. Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana, si ndio? Muabudu Mungu wako na umtumikie yeye siku 30 za maombi. Amen. Muabudu Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. Maana yake ni kwamba ukamfanye yeye peke yake kuwa kipaumbele kwenye maisha yako. Mchungaji, kwa nini unasema yote haya? Ukisoma, hata sina haja ya kusoma, ngoja niiseme. Zaburi 23 mstari wa kwanza anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya. Tuna kanisa linajua maandiko jamani. Bwana ndiye mchungaji wangu, sita. Haleluya. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Naamini kuna mtu amepewa maiki siku ya leo. Jamani, okay. Nitajitahidi kusoma. Kama tunaweza kumpatia mtu maiki nitashukuru sana. Anaanza kwa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nikiishia hapo, Zaburi ya 23 haina maana kabisa. Ni mstari wa Sunday school ambao tulifundishwa wa kushika kwa kichwa. Ni mstari ambao uko kwenye mabasi. Madaladala mengi ya Kristo yamewekwa Bwana ndiye mchungaji wangu express. Si ndio? Ni mstari wa kuweka yale mabango ambao Yesu ni mzungu ameshika fimbo na kondoo kibao nyuma yake, si ndio? Kwa mstari hauna maana kwa watu wengi. Nikikwambia hapa mchungaji, kwa nini unatupa maandiko ambayo tunayajua hayaleti, hayana mashiko, hayana madini, si ndio? Lakini Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na kwa nini anasema hivyo na kusisitiza hicho kitu? Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sababu gani Daudi anasema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu mistari miwili au mitatu ya mbele inakwenda hivi: katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Tunafahamu hilo, si ndio? Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Alafu mstari wa tatu anasema huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Now, hapo tuna establish kwa nini amesema sitapungukiwa na kitu. Kwa nini amesema sitapungukiwa na kitu? Sio kwa sababu ya majani mabichi, sio kwa sababu ya maji ya utulivu, sio kwa sababu ya kuuishwa nafsi. Amesema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu kwa sababu yuko karibu na mpaji. Wangapi wameshakuwa wafugaji? Kuna tofauti kati ya kufuga kondoo na kufuga mbuzi. Sisi tulisha kufuga mbuzi. Mchungaji, ulifuga mbuzi wapi? Hapa hapa mjini. Zamani nyumba zilikuwa sio nyingi. Fuga mbuzi, unampeleka nje, unafunga kamba kwenye tofali, mbuzi wanakula majani. Majani yalikuwa mengi kipindi hicho. Sasa ole wako umwachie mbuzi kwenye kamba. Nakumbuka kuna kipindi mbuzi tulienda kumpata driving, sisi tulikuwa tunakaa Kinondoni Msufini. Mbuzi amepatikana driving cinema, yani ameondoka pale alipo mbio. Kondoo uzuri wao wako pale pale na mwenyeji wao. Yaani watakula kula majani, yakianza kuisha inabidi uwaongoze kwenda next phase. Ndo kondoo alivyo. Yakiisha hapa inabidi uwaongoze kwenda next phase. Sasa yule kondoo atakayetoka kwenye himaya ya mchungaji, yule mchungaji ambaye alikuwa anamchunga yule kondoo bado atakuwa mchungaji.
But kondoo hatapata faida ya yule mchungaji. Kutokupata faida ya mchungaji haimaanishi kwamba mchungaji ameacha kuwa mchungaji, but kondoo ameacha kumfuata mchungaji. Tuko pamoja hapo eh? Faida za kuwa na asili ya Mungu, au ili ufaidi faida za kuwa na asili ya Mungu, inabidi uwe mtu ambaye unaishi na unamweka Mungu kama kipaumbele. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu unachokihitaji, kila hitaji zito ulilonalo halitajibiwa kwa sababu umeomba sana. Halitajibiwa kwa sababu unakuja kanisani kila siku. Litajibiwa kwa sababu unalitii na kulishika neno la Mungu. Na ndio maana Daudi anaanza anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. And then anaendelea kuelezea faida za Bwana kuwa mchungaji wake. Na utaona, ngoja nisome upesi kwenye Zaburi hiyo hiyo. Zaburi hiyo hiyo mlango wa 18. Zaburi hiyo hiyo mlango wa 18. Neno la Mungu linasema mstari wa kwanza na wa pili linasema, nakupenda wewe e Bwana nguvu yangu, Bwana ni mwamba wangu, ngome yangu na mwokozi wangu. Mungu wangu ni mwamba ambaye kwake ninakimbilia. Yeye ni ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Yangu na wangu tumeona mara ngapi hapo? So many times, ndio? Amesema nguvu yangu, mwamba wangu, ngome yangu, mwokozi wangu, Mungu wangu ni mwamba ambaye ninakimbilia, yeye ni ngao yangu. Alafu amesema pembe ya wokovu wangu, ngome yangu, amerudia tena. Si ndio? Twende mstari wa 3. Anasema namuita Bwana astahilie kusifiwa. And then anasema hivyo nitaokoka na adui zangu. Mstari wa 4 anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ilinikabili. Katika shida yangu nilimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Anaanza kusema Mungu ni nani katika maisha yake. Anaanza kusema Mungu anafanya nini katika maisha yake. Alafu mwishoni Daudi ndio anamuomba Mungu. Wangapi wetu kama tuna shida? Hapa anasema hivi, ngoja niweke shida yake Daudi. Anasema hivi, kamba za kuzimu zilinizunguka. Ameanza kusema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakinitia hofu. Alafu akasema kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ilinikabili. Mauti, kuzimu, mauti, shida. How many of us? Wangapi mmeshakuzungukwa na kamba za kuzimu? Tunaogopa kusema, nikisema kamba za kuzimu mchungaji atasema nimepagawa na mapepo. Wangapi ushawahi kupigwa na kitu kizito kama Daudi, badala ya kuomba ukaanza kusema Mungu ni ngome yangu, Mungu ni ngao yangu, Mungu ni kimbilio langu. Afu unasema ninamuomba Bwana astahilie kusifiwa. Daudi anaanza hivyo kwa sababu yupo pale karibu na Mungu. Maana yake ni nini? Daudi ni mtu ambaye alikuwa akiweka kipaumbele cha mahusiano yake na Mungu kila siku. Kila siku unapoamka, kila siku kuna kitu unakifanya kwanza kabla ya maombi. Kuna kitu unakifanya kwanza kabla ya kusoma neno. Nikikuuliza kweli asubuhi, wangapi wetu tunaamka na kupiga simu kwa fulani na kutext kwa fulani, na kuangalia posti yangu ina like ngapi niliyopost jana usiku, na kuangalia habari za leo zinasema nini. Wangapi wetu tukiamka asubuhi hivyo ni vitu vya awali vya kufanya?
Au wangapi wetu tukiamka asubuhi tunamalizia bifu ya jana ambayo haikuisha? Yaani umelala na kireketo mwanangu unaamka, afu unajua tukumaliza kuongea jana. Leo ulikuwa umenikwaza, leo lazima tulimalize. Wangapi wetu tunaanzia hapo? How many times wewe umekwisha kuamka ukatamani ukasema natamani kuongea na Mungu? Unajua kwa nini hatufanyi hivyo? Kwa sababu hashikiki. Tumezoea vitu vya kushika. Na ndio maana akatuonya akasema msitengeneze sanamu. Sasa unanielewa? Kwa sababu yeye anasikia tunapomuita. Anasema hamkuniona kwenye mlima wa moto, lakini ulimsikia. Alafu anasema kwa sababu mlinisikia, msitengeneze mfano wa kinyago kwa sura ya mwanaume wala kwa sura ya mwanamke. Maana yake ni kwamba usiwe na mbadala wa ombwe ndani yako. Unajua kila mtu ana kitu ndani yake ambacho kinamhitaji Mungu. Nao tuko tofauti kwa jinsi ya tofauti kabisa, lakini kila mwanadamu ana kitu chake ndani yake. Na Mungu akikuuliza sasa hivi, na wakati nahubiri wewe unafahamu, ni ombwe, ni kitu ambacho wewe huwezi kukiziba. Ni kitu ambacho mme au mke au mtoto au kazi au pesa haiwezi kuziba. Kwa kile kitu sasa ambacho ni ombwe, usipokuwa karibu na Mungu utatafuta mbadala wa kukiziba. Na ndio maana sio vizuri kuwacheka watu ambao ni waraibu. Tunaweza kukuta mtu amekuwa mraibu wa madawa kulevya. Tunasema, "Ah, yule teja bwana." Ni kumwombea, kwa sababu yeye anatafuta kuziba ombwe ndani yake. Ule uraibu umekuwa sanamu. Unaweza ukawa uraibu wa pombe, unaweza ukawa uraibu wa mahusiano, unaweza ukawa uraibu wa aina yoyote, lakini kuna kitu unajaribu kukiziba ndani yako, kwa sababu shetani ameintroduce mbadala. Badala ya mimi kwenda kwa Mungu, badala ya kumpelekea uhitaji na kusema Mungu, kuna kitu ndani yangu ambacho kinahitaji kuzibwa na wewe, ninataka ni experience ile hali ya kubeba asili yako. Lakini tunaona Mungu yuko mbali sana na sisi. Tunaona hichi kitu ni kikubwa sana au ni kidogo, akihitaji msaada wa Mungu mimi mwenyewe naweza nikakishughulikia. Lakini ninapokishughulikia sasa nakipeleka kwenye kitu ambacho kinakuwa addiction kwenye maisha yangu. Anasema usifanye mfano. Na tukiingia kwenye hiyo hali sasa, inatupelekea kushindwa kutiisha au kuteka fikra. Anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema silaha zetu zina nguvu katika Mungu kuangusha ngome mawazo. Anaposema subdue, anaposema utiishe, kuna maana mbili. Kuna maana ya kuitawala dunia, lakini maana nyingine ni vile vitu ambavyo vinakupeleka mbali na Mungu. Wewe inabidi hivyo vitu uviadhibishe, uviteke, uviweke chini ya mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Ile asili ya Mungu, kazi yake peke yake, kazi yake si tu kuomba vitu Mungu akupatie kwa maana ya mahitaji ya kila siku, lakini pia asili ya Mungu inakupa uwezo wa kuomba na kuangusha ngome katika maisha yako, vitu ambavyo vinakuvuta na vinakutoa mbali na Mungu. Kitu ambacho unatakiwa ukimiliki au ukitiishe ni kitu kibishi. Mungu asingesema utiishe dunia kama ingekuwa ni kitu kirahisi. Mungu asingesema tunateka ngome na mawazo kama mawazo yangekuwa kitu kirahisi. Ni kitu ambacho inabidi ukifanyie kazi, ni kama bondia anayepigana, ni kitu ambacho inabidi ukiadhibishe na kusema ninakuweka chini ya uwezo wa nguvu za Mungu. Lakini swali kwangu nalo kwako ni hili. Je, unafahamu kwamba Mungu akiwa na wewe anafanya maisha yawezekane? Tunasema tukitokewa na vitu gumu tunasemaje? Tunasema life happens, ndio? Kitu kinatokea asubuhi, vipi? Mambo mengi. Mtu akisema mambo mengi tunajua tayari, ndio?
Ai, au tunasemaje Gift? Yaani umeamka siku mambo yameenda kombo, tunasemaje? Sielewi kabisa, au sio? Lakini Daudi anasema katika Zaburi hiyo hiyo, tukienda kwenye mstari wa 4, neno la Mungu linasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Nijapopita katika bonde la, hiyo inaashiria lile jambo gumu zaidi katika maisha yako. Sasa Daudi anaiandika, au Mungu anamtumia Daudi kuandika hii Zaburi kwa njia ya kipekee sana. Hatoi option ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hasemi nikifika kwenye bonde la uvuli wa mauti nitamwomba Mungu aondoe uvuli au aondoe mauti, nitamwomba Mungu aondoe giza. Anasema nijapopita. Yaani maana yake kuna vitu vigumu tutavipitia whether tunataka au hatutaki. Lakini anasemaje? Nikipitia season, nikipitia mazingira magumu au nikiingizwa kwenye mazingira magumu, anasema sitaogopa hayo mazingira. Wangapi ndio tukasema hivyo? Wengi hatutasema hivyo. Kwanza hatutaki hata kufikiria. Tutasema ninapopita kwenye mazingira magumu nitamwomba Bwana niepushe. Na tuna maandiko yetu, Bwana umwepushe mwenye haki na kila kitu. Lakini kuna mazingira mwanangu lazima tupite. Mwambie mwenzako kuna mazingira lazima upite. Hivi nikuulize swali, wewe unafikiri kulikuwa hakuna njia zaidi ya bahari ya Shamu? Ilikuwepo. Lakini kwa nini Mungu alipisha bahari ya Shamu? Alitaka kuonyesha wewe na mimi kwamba kuna wakati lazima unalazimika kupita kwenye hayo mazingira ili ukuu wake uonekane. Anasema sitashiriki utukufu wangu na mtu yoyote. Yaani maana yake kuna vitu Mungu anataka vikifanyika kwenye maisha yako, wewe ukiangalia nyuma useme kama ingekuwa Mungu nisingekuwa hapa. Sijui wewe, lakini mimi kuna wakati ninakaa naangalia chini nasema Mungu, kama sio wewe nisingekuwa hapa. Kwa kuna mazingira lazima pite. Sasa haupiti kinyonge. Mwambie mwenzako haupiti kinyonge. Na usikubali kupita kinyonge. Mwambie usikubali kupita kinyonge. Kwa sababu huo ni urithi wako. Wewe si mtoto wa Mungu. Sio tu wewe umebeba asili ya Mungu, si ndio? Yaani ile bahari ya Shamu ilikuwa ijitenge whether inataka au isitaki, kwa sababu watu waliokuwa wanapita pale walikuwa wameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu aliyeiumba ile bahari. Kwa hiyo bahari isingeweza kumeza sura ya Mungu. Kama on somebody. Oh, mnapiga makofi kwa wasiwasi. Kuna vitu wewe haviwezi kukumeza kwa sababu ya uliye naye ndani yako. Kweli tunaweza kutukalia saa nyingine kabisa, tunaweza tukasononeka saa nyingine, lakini uliyembeba ndani yako hawezi kuzamishwa kwa sababu eti wewe ni mwanadamu. Na ndio maana anasema Biblia anasema ukinikaribia nitakukaribia, si ndio? Anasema niombe. Anasema kwenye Yeremia, call me, niite, si ndio? Nami nitakuitikia. Come on somebody. Cha kwanza anasema nifanyeje? Nitakuitikia. Hatuna haja ya sanamu kwa sababu anaitika. And then anasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tafsiri nyingine anasema nitakuonyesha mambo yasiyojulikana, mambo usiyoweza kuyapigia mahesabu. Niite nami nitakuitikia. Wewe uliyebeba sura ya Mungu, huo ni urithi wako. Tunajua urithi ulivyo, si ndio? Urithi ulivyo ni kwamba na hata mahakama haziwezi kuchukua urithi wako, labda kama unakaa kwenye nchi zile za kifalme. Urithi wa mtu ni urithi wake. Inapotokea mzazi ameondoka, wanaangalia mzazi aliandika nini.
Huyu anachukua kiwanja, huyu atachukua ng'ombe, huyu atachukua wale paka wawili, huyu atachukua ule mbwa mkubwa, huyu atachukua jiko la gesi, huyu atachukua mlango wa nyuma, huyu atachukua mlango wa mbele, huyu atachukua bustani ya maua. Kila mtu ana kitu chake, si ndio? Na huo ni urithi. Hakuna mtu anaweza kachukua urithi wako wewe. Kwa hiyo urithi wa mtoto wa Mungu ni haki ulionayo ya kumuita Mungu. Sio hivyo tu, ni ule uwezo wa Mungu kukusababisha wewe uingie katika moto na utoke katika moto bila harufu ya moto. Huo ndo urithi wa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, haishi hapo. Hatua ya pili sasa ni kuwa mtii wa neno la Mungu. Utii wa neno la Mungu unaanzia wapi? Utii wa neno la Mungu unaanzia kwenye kitabu nitasoma leo cha Isaya. Isaya mlango wa kwanza, naamini mstari wa 19. Naona Gidi leo amekunyima mic kabisa. Anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Mungu anaita kikao na wanadamu. Alafu anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Hebu sema, kama nikikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Kukubali kufanya nini? Mwambie mwenzako kukubali toba, kukubali kutubu. Hakuna mtu mbishi kutubu kama mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka atasema, Baba, nisamehe dhambi zako za kufikiria na za matendo, ni katika jina la Yesu, amen. Toba ni kitu cha kila mtu. Hatutubu kwa sababu tuna dhambi. Hapa anasema hivi, hebu ngoja nirudie sana. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana. Yaani maana yake unapokuwa umechafuliwa na dhambi vibaya sana. Anasema tena zijapokuwa nyekundu kama damu, anasema hivi zitakuwa kama sufu. Sasa naona wengine mnaangalia chini kwa sababu nasema mchungaji, lile andiko la watu ambao lile andiko la kuhubiri kwenye mikutano ya Injili. Nani alikwambia andiko la mikutano ya Injili? Hili ni andiko lako wewe na mimi. Mwambie jirani yako, hili ni andiko lako wewe na mimi. One of my favorite question napenda kuliuliza, na nitaomba mtu mjasiri yoyote anyoshe mkono. Mtu mjasiri, si ndio? Leo ni Jumapili ya tarehe 20 ngapi? 29, si ndio? Jumatatu iliyopita ilikuwa tarehe ngapi? Hii ya juzi. 25, 23. Asante sana. Kuanzia tarehe 23 Jumatatu mpaka leo Jumapili ya tarehe 29, ninaomba wale watu waliompendeza Mungu na wakufanya dhambi wanyoshe mikono. Umeona eh? Yaani maana yake iko hivi, kila mtu anahitaji toba. Toba maana yake nini? Hatumwombi Mungu msamaha kwa sababu tunamuogopa. Sijui kama mnanielewa. Biblia ikisema hofu ya Mungu haiongelei hofu ya kumkimbia, inaongelea heshima. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Now, hatutubu kwa sababu ya hofu kwa Mungu. Tunatubu kwa sababu tunampenda Mungu. Sijui kama mnanielewa jamani. Sijui wangapi marafiki mnaowapenda sana. Marafiki, tuache mke, tuache marafiki. Yani yule tunasema shoga yangu. Wanaume tunasema mwanangu. Eti agai. Yule jamaa ambaye mwanao, yani hivyo. Yani hata kama una hela anakuuliza, "Agai vipi mwanangu, uko sawa? Nilikuwa na 50 hapa nikutumie." Au, si ndio? Wewe mara ngapi mtu ushakumwomba msamaha? Mara nyingi tu. Dokta simu alikupigia, ulikuwa umelala, una bwana samahani rafiki yangu, nilikuwa simu yako kuisikia. How many times tunasema hivi? Aya, tunasema eh? Lakini kwa Mungu Kwa Mungu, yani naona kama ninapotubu mimi nimejilinganisha na ule mtu muovu kuliko wote. Hapana, tunamwomba Mungu msamaha kwa sababu tunampenda. Kwa sababu ya upendo wetu kwa Mungu ndio maana tunamsika. Na sio hivyo tu, tunamwomba Mungu msamaha kwa sababu tunataka kuzidi kuwa karibu naye. In other words, tunamwomba Mungu msamaha kwa sababu hatupendi kumuudhi. Sijui wangapi mnafurahishwa na kuwaudhi watu wenu wa karibu. Baba, mama, mjomba, shangazi. Kila mtu ana ndugu ambaye anampenda zaidi. Unaweza kuwa mjomba ndio favorite ndugu wako. Lakini hatupendi kuwaudhi watu wa karibu yetu. Lakini Mungu je? Na ubaya zaidi, kwa sababu mara nyingi tunasoma andiko tunaona nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, nimeumbwa kwa sura ya Mungu, Mungu ni wa neema. Tukifika kwenye neema sasa hapo tunataka tu abuse neema ya Mungu. Kwa sababu kuna neema ya Mungu, basi naweza nikafanya ninachotaka kufanya, naweza nikamkosea Mungu, si neema yake ipo, nitamwomba Mungu msamaha. Na huo msamaha hatuombi. Lakini Mungu anatuambiaje hapa? Tukitii kwa agizo alilotuambia kwamba njooni tusemezane, hilo ndo agizo. Alafu anasema dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu sana kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Napomalizia kwa mara ya kwanza, Yohana mlango wa 14 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, yeye aliye na amri zangu. Sisi wote tuna amri za Mungu, tunalifahamu neno lake. Anasema na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Umelisikia hilo neno? Naye anipendaye atafanyeje? Anasema nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Mara mbili amesema atapendwa na Baba yangu, alafu anasema nami nitampenda na nitajidhihirisha kwake. Mungu anataka ajidhihirishe kwenye maisha yako. Mungu anataka ajionyeshe kwenye maisha yako. Swali ni kwamba, je, wewe unataka Mungu ajionyeshe kwako kiasi gani? Ni kwa kiwango gani unataka ukuu wa Mungu uonekane kwenye maisha yako? Ni kwa kiwango gani unataka ile hali ya asili ya Mungu kwenye maisha yako idhihirike katika maisha yako? Ule utiishi wa kimungu udhihirike kwenye maisha yako. Ni kweli kabisa, kuna wakati kuna vitu inabidi tuviombee ili tupokee. Anasema ombeni nanyi mtapewa, si ndio? Ni kweli kabisa. Lakini wewe kwa asili, sema kwa asili, kuna vitu inabidi utembee navyo. Na kimoja ni utiishi wa nguvu za kimungu. Kingine ni uponyaji wa kimungu. Kingine ni miujiza ya kimungu. Na hapa kingine amesema udhihirisho wa Mungu. Sasa Mungu hajidhihirishi kidini. Mungu anapojidhihirisha, anajidhihirisha na kazi zake. Kazi zake maana yake vile vitu ambavyo wewe ulikuwa unavihitaji, yale magumu ambayo ulikuwa ukiyapitia, Mungu anapojidhihirisha yale matatizo yanatatuliwa. Huo ndio udhihirisho wa kimungu kwenye maisha yetu. Anasema ukinipenda nitajidhihirisha kwako. Ukinipenda nitajidhihirisha kwako. Pamoja na kwamba kuna vitu tutaviomba Mungu atatupatia, lakini upendo wako kwa Mungu, kwa maana nyingine, kipaumbele chako cha kila siku kwa Mungu kitasababisha udhihirisho wa Mungu katika maisha yako. Kitasababisha miujiza ya kimungu katika maisha yako. Kitasababisha majibu ya kimungu kwenye maisha yako. Hata yale mambo ambayo ulikuwa hujayaombea Mungu atayafanya kwa sababu umemfanya yeye kuwa kipaumbele kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Yohana 15:5 kwa mara ya pili namaliza, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Last week tulisema kwamba thamani yetu haibadilishwi au haibadiliki. Na upendo wa Mungu kwetu ni upendo wa milele. Swali kwangu, kwako, kama thamani yako kama mtoto wa Mungu haibadiliki, kama upendo wa Mungu ambao unasema ni upendo wa milele kwetu haubadiliki, je, ninaweza kuishi ninavyotaka? Swali kwako. Vyovyote vinaweza nikaishi ninavyotaka? Hapana. Tulimsoma mwana mpotevu wiki iliyopita. Thamani ya yule mtoto kwa baba yake haikubadilika kwa sababu alikuwa ameondoka nyumbani. Pamoja na kwamba alitaka urithi, pamoja na kwamba aliondoka nje ya himaya ya baba yake, ule urithi ulikuwa ndio mbadala wa mahusiano na baba yake. Na baba yake alijua kabisa mtoto wangu anachukua imali anakwenda nje kutafuta mbadala wa himaya ya baba yake. Lakini wana wake haukubadilika, ingawa position aliyokuwa ilibadilika. Mazingira yalibadilika kwa sababu ya umbali kati ya yeye na baba yake. Sijui wangapi leo tuko kama mwana mpotevu. Asili yako ya uungu haijabadilika, lakini uko mbali na Mungu. Swali ni kwamba uko tayari kurudi kwa Mungu? Uko tayari kumfanya yeye priority katika maisha yako? Unaona mwana mpotevu anaporudi nyumbani, Biblia inatuonyesha baba yake anavyomkimbilia na kumkumbatia. Shetani ametengeneza sanamu kwa sura ya mafanikio, kwa sura ya kutafuta pesa, kwa sura ya vitu vingi, kwa sura za mahusiano nje ya Mungu. Na hivyo vitu vinakuwa kwa muda vinaponya ule utupu wa ndani wa mwanadamu. Kwa muda fulani kuna vitu vinatibiwa, lakini kwa muda mrefu unakuta unazidi kusogea mbali na Mungu, kwa sababu hakuna kitu cha mwanadamu ambacho kitaweza kuziba ombwe. Siku zote unapokuwa na mbadala wa Mungu, utatafuta mbadala baada ya mbadala baada ya mbadala, na itakupeleka mbali zaidi na Mungu. Swali kwako tunapomaliza mchana wa leo, uko tayari kuikabidhi siku hii moja kwako? Sema siku moja. Unahitaji siku moja tu, kwa sababu Biblia inasema kesho sio ya kwako. Wewe unafahamu kipaumbele umeweka nini katika maisha yako. Sitaki kukutajia. Ile asili ya uungu hauwezi kuiexperience, au somo hili kwako halina maana kwa sababu kuna vitu ambavyo kwako ni vya kwanza kila siku. Swali kwako, uko tayari kumweka Mungu wa kwanza katika maisha yako? Na nikisema hivyo siongei kidini, kwamba ukiamka asubuhi una check box, nimesoma Biblia, nimeomba, alafu niendelea na mambo mengine. Hapana. Biblia inatuambia katika kila tunalolifanya tulifanye katika jina la Yesu. Katika kila. Kwa kama unafanya ufanye katika jina la nakwambia katika kila tunalofanya tufanye katika jina la. Nasema hivyo kwa sababu ukifanya hivyo hautaweza kufanya umbea. Utajikuta moyoni mwako unasema hiki hapa siwezi kufanya katika jina la Yesu. Kwa hiyo priority sio asubuhi peke yake, kwa sababu ni rahisi sana kusema asubuhi, mchungaji, niliamka nikasoma Biblia, niliamka nikaomba, nilifanya hivyo. Alafu nasema mchungaji, sijaona faida yoyote. Hali yangu iko pale pale, mahusiano yangu yako pale pale, kazi yangu iko vile vile, moyo wangu uko pale pale, ombwe halijatoka. Swali ni kwamba umefanya kidini au umefanya kwa kumaanisha? Kipaumbele chako ni nini katika siku ya masaa 24 ambayo Mungu amekupatia? Ningependa sana urudi ukasome Zaburi ya 18. Uone Daudi alivyoanza mistari michache tuliyoisoma, nafikiri tumeshia mstari wa 6. Lakini uangalie Mungu anavyompigania Daudi kwa sababu ya mahusiano. Narudia tena, sio kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya na usitake usije ukaondoka kusema mchungaji amesema maombi. Daudi anatuonyesha njia mbili. Daudi alikuwa mtu wa maombi, lakini Daudi alikuwa mtu wa mahusiano ya karibu na Mungu. Na Zaburi ya 18 Daudi anamtambulisha Mungu katika uwezo wake. Anasema Mungu ni nani na kwa nini anamwabudu. Then nenda kasome Mungu alivyompigania, ili sasa wewe ujue jinsi gani ya kuenenda katika siku yako. Ili sasa unaposema kwamba nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, uweze kutembea hivyo kama mtoto wa Mungu ambaye ninafaidi asili ya Mungu katika maisha yangu. Hebu fikiria kitu kimoja. Fikiria hichi kitu. Kama una baba, mzazi, mlezi mwenye hazina kubwa ya kifedha sasa hivi, lakini wewe una senti hata kupanda pikipiki. Fikiria hicho kitu. Una hazina kupitia mzazi na ana hazina kubwa ya kifedha ambayo wewe huwezi kuiaccess kwa sababu hauna mahusiano naye. Kwa sababu ya shida tulizonazo kama wanadamu, tungetafuta njia zote za kuwa na mahusiano ya karibu na huyo baba au mlezi katika maisha yetu. Tungetafuta kwanza kwenda kwake, hata kama tulikuwa hatuna mahusiano ya muda mrefu, tutaanza kwenda kwake, mjomba, nimekuja kukusalimia, nimekuja tu kukusalimia. Baadaye, mjomba, nimekuja, kuna kitu chochote nataka nikusaidie. Baadaye mpaka unakuta mahusiano yanakuwa ya karibu, kwa sababu kuna kitu unakitafuta kwa huyo ndugu ambaye ana hazina kubwa. Sasa Mungu Biblia anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Lakini kwa nini mimi na wewe bado tuna wasiwasi na upaji wa Mungu? Unajua kwa nini? Kwa sababu tuko mbali naye. Tuko mbali naye si kwa sababu hatujaokoka. Mwambie mwenzako, sio kwa sababu hujaokoka. Ni kwa sababu hujamfanya kipaumbele. Ubarikiwe sana ulisema wewe ya pili. Sio kwa sababu hujaokoka, ni kwa sababu hujamfanya kipaumbele. Jaribu. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa tatu, si ndio? Hii ni assignment, sio lazima. Jaribu kumweka Mungu kipaumbele kuanzia leo mpaka Disemba. Alafu ikifika Disemba nifuate, niambie mchungaji, unajua tarehe 29 ulitudanganya. Jaribu kumweka Mungu kipaumbele katika kila unachokifanya, katika maombi, katika mahusiano, katika vyote vyote vyote, sema vyote. Alafu ifike Disemba niambie mchungaji, ile message yako ilikuwa ya uongo kabisa. Jaribu kumweka Mungu kipaumbele, alafu tu prove neno la Mungu kama ni kweli au sio. Huyu Mungu hufanya. Nitasema ushuhuda wangu kijuujuu. Niko safari hii ya juzi, natumiwa message, mchungaji, kuna mtu amekutumia salamu. Nikasema fulani, nani anaitwa? Akaniambia anaitwa fulani. Simfahamu huyu mtu, sijawahi kumuona na sijawahi kumsikia. Lakini hizo salamu mimi nilikuwa sizistahili. Sizistahili kabisa. Mpaka nikashtuka nikasema, Mungu, kumbe hata tukikufuata katika madhaifu, with our imperfection, bado unaonekana katika maisha yetu. Si kwamba hiyo baraka niliyoipata nilipata kwa sababu nilikuwa namtafuta Mungu yani kwa unyoofu wote. Lakini Mungu alikuwa akionyesha tu kwanza. Na kipindi hicho nitakwambia kweli, kwa hitaji nilikuwa na hitaji kubwa kuliko maelezo. Nilikuwa na hitaji kubwa kuliko maelezo. Mungu akasema, this one is covered without asking. Lakini Mungu alikuwa akiprove, na Roho Mungu akaniambia, sijakupa kwa sababu una haki, nimekupa kwa sababu nataka kuprove kwamba mimi ni baba yako. That's it. Kuna miujiza mingine Mungu hufanya kuprove kwa sababu Sisi kama wanadamu hatumuoni, tutadoubt. Kuna wakati tutadoubt na sio dhambi. Petro anatia shaka. Yesu anamwambia Yesu nije juu ya maji, Yesu anamwambia ndio. Petro anakuwa na shaka, na wote tutakuwa na shaka, ila kuna miujiza Mungu atakufanyia ili kuprove kwamba kweli wewe ni mtoto wake. Yesu asifiwe sana. Ninakuombea neema ya Mungu kwamba mwaka huu Mungu akaprove kwenye maisha yako kupitia muujiza, kupitia hitaji unalotaka, Mungu akakutokee na akaonekane, aseme nimekufanyia hiki kitu kwa sababu wewe ni mtoto wangu na mimi ni baba yako. Umeumbwa kwa sura na mfano wangu. Tembea katika ujasiri siku ya leo. Hebu simama kwa miguu yako. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi,